Ukishona inakuja inabaki 20 na huku tunaongezaga ni inchi 3. Sasa kitambaa changu hapa ni kidogo. Ngoja nifanye hivi ili mnielewe. Ukiwa umeweka hapo unaongeza inchi 3 hapo, unaongeza inchi 3 hapa. Hapo unakuja unaongeza inchi 2 kwa kwenye goti. Huku unaweza ukaongeza inchi 2 pia. Baada ya hapo sasa unachukua rula unanyoosha hivi. Rula yako unanyoosha. Haya, unakuja unapima hapa. Hapa ipsi letu ni 35. 35, hii ni 36. Hii ni 36. Yeah. Tunakuja tu, hapa tunaongeza inchi 2 na nusu. Inchi 2 na nusu. Inchi 2 na nusu. Manake kiuno chetu tukija tukipima kiuno chetu 28 kinaishia hapa. Kwa hiyo hii itatosha kwa ajili ya kushonea hii. Kiuno chetu nikipima hapa kinaishia hapa kwenye 7. 7 ni 28, kwa hiyo inaishia hapa. Nachukua rula nanyoosha mpaka hapa. Nikinyosha mpaka hapa nakuja na chonga hivi. Nikichonga hivi hapa juu natoa inchi 1 na nusu. Inchi 1 na nusu hii. Ehe, inchi 1 na nusu. Inchi 1 na nusu hiyo ni kwa ajili ya vipande vya nyuma vinakuaga virefu kuliko vya mbele. Kwa hiyo nakuja nachukua, nikinyoshea rula nakuja nachukua nafasi hii hapa hii na hii hapa. Ina maana napindisha rula sasa. Napindisha rula hivi. Kwa hiyo nakuja na nanyoshea mpaka kwenye inchi 1 na nusu hapa. Kwa hiyo huku mwisho kunakuwa kunalingana, lakini hapa kuna inchi 1 na nusu. Sawa sawa eh? Hapa sasa naweza nikakata. Kata suruali yangu. Suruali yangu limopita, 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 na huku nilimopita hii hapa. Mbona huku tachana hivi. Kwa hapa tumepata hivi ni vipande vya nyuma na hivi ni vipande vya mbele. Sasa hapa nataka nikutofautishe. Kama ni suruali yako ya kike, suruali yako ya kike unaweza ukaweka fly hapa mpaka inchi 10. Unaweza ukaweka inchi 10 hapa. Urefu wa hiki kipande cha mbele ukaweka inchi 10, alafu hiki ukaja ukaweka hata inchi 13. Utaangalia sasa paja lako unaweka jeje kiasi gani. Kwa hiyo sasa hii haitofautiani sana na suruali ya kike na ya kiume. Haya, upande wa mfuko tunawekaga ni inchi 6. Inchi 6 hapo naweka alama ili sehemu ya kukunjia hapo naweka inchi 2, inchi 2 au inchi 1 na nusu. Kwa mfuko wetu utakuja ukae hapa. Mfuko wetu utakuja ukae hivi. Kwa mfuko utakuwa hapa. Ndio eh? Sawa. Kwa huku utaunga, kama ni hakika haina haja ya kuweka zipu, naunga huku naunga huku nakuja naunganisha na huku naunga, tayari inakuwa ni suruali. Kwa hiyo ndo ukataji wa suruali, vipande vya nyuma na vya mbele. Ndichi Mshonaji Teacher in the class, tukutane.